Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na rehema na fadhili zake Mwenyezi Mungu niweze kupata kibali hiki katika siku ya leo, na ikiwa ni tarehe 2, maana yake ikiwa ni Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Tunao sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kutupa mwezi mpya, kwa kutuonesha mwezi huu, kwa kutufukisha katika mwezi wa 8. Maana ninajua na tumejionea kwa macho, wengine wamebadilisha majina katika mwezi wa 7 na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa wametenda maovu tuzidi, ila kila jambo linatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumepata bahati tena ya mwezi huu. Mungu ana makusudi ya mimi na wewe. Angalia jinsi tutakavyoweza kusimama katika mwezi huyu tunaoitwa tena kwenda kumtukuza na kuonea huruma maskini, na tena kuendelea ni mwezi wa kuendelea kuihubiri habari njema. Mtoto wa Mungu, basi ukielewa kwamba kuishi au kufika muda huu ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami ili tuende kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Usiangalie cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo au uwezo uko nao, lakini uangalie ukuu na mamlaka ako nayo Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti.
Wempaki mwana fyale wikemo.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante, maana tumeona upendo wako, tumeona mkono wako ukitulinda usiku na mchana, maana kulala kuamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ni Ebeneza. Na ndio maana tukubalie Bwana, maana tunyenyekee, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba ilupeleleze mioyo yetu. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Peleleza kama tunastahili mbele zako. Angalia kuwajibika kwetu, angalia huduma zetu, angalia mawazo yetu na fikiria zetu. Mahala ambapo naona upungufu, moyo wangu na moyo wa msikilizaji wangu uko wazi. Tunasema tufinyange, tuoshe, tutakase, tufanye utakavyo, kama mfuaji anavyofua nguo yake na kuhakikisha kwamba inakuwa nyeupe. Na ndivyo mioyo yetu iko mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba tufue na uhakikishe kwamba tunastahili mbele zako, mioyo yetu ikiwa myeupe ikifanana na moyo wako. Asante kwa damu yako ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu yako ya thamani ambaye inatiririka masaa 24, ambaye ikauke. Ni hiyo damu inayoosha, ni hiyo damu inayosafisha. Asante Bwana Yesu kwa kutuweka huru, maana ukituweka huru tunakuwa huru. Na ndio maana ninaomba tujaze Roho wako, maana Roho wako awe kiongozi, awe mratibu. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu maombi yetu ya siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu uratibu mawazo yetu, fikiria zetu. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi, mwalimu, Roho wa faraja, ukuwe faraja kwa wale ambao wanahitaji kufarijika. Roho wa faraja ukawafariji wale walio katika hali ngumu, walio katika kilio, walio katika shida na taabu. Karibu Roho Mtakatifu tena uponyaji, ukaponye wanahitaji upona roho na mwili katika muda na saa hii. Karibu Roho wa amani, ukaleta amani ya moyo, ukaleta amani katika watoto wako wanahitaji amani. Asante Roho Mtakatifu, asante mwangaza, asante nuru kwako uko mahali hapa.
Ndiyo, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili ya utimiza hudumu ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi unijaze maarifa yako na hekima yako. Naomba unitumie kama chombo tu. Karibuni ndani ya moyo wangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Na kwa kuwa uko mahali hapa, e Bwana Yesu, nami ninaamuru kwa jina lako yenye nguvu, naamuru Ibilisi akasikie kwamba hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, maana kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana kila mbinu angeweza utumia kuweza kuizuru ibada ya maombi, robo siku, robo siku, robo siku, amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ni jina Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Asante mfalme mwema, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kutangaza kwamba ninaendelea kuandaa safari ya kuelekea nchini Afrika kwa ajili ya kuihubiri Injili, kwa ajili ya kuihubiri Injili. Basi mtoto wa Mungu, nahitaji kwanza maombi yako. Endelea kuniombea, mwambie Mungu nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja naye, bila kwenda pamoja naye nisitoke mahali hapa Europa. Lakini basi uombee pia na wale wanaonifadhili ili niweze kukamilisha safari yangu. Nakushukuru sana wewe ambao unajiachilia, maana unajinyima kwa ajili ya kuniombea, kwa ajili ya kuombea safari hii. Kuna ambao wananifahamu, lakini kuna wengine hawanifahamu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ni lazima tuungane kumtangaza Kristo. Mimi na wewe tunaitwa kuungana kuipeleka habari njema, maana mimi peke yangu sitaweza. Usiseme kwamba mimi simuhubiri, mimi simtumishi, lakini kwa kuungana, kwa kuniombea, kwa kuniunga mkono, maana yake tunakuwa tumeungana kwa ajili ya kuipeleka habari njema mataifa mengine. Na ndio maana ninasema nawashukuru sana kwa wale wote watapoweza kunifadhili, nawashukuru sana kwa wale wote wanaoendelea kuniombea. Basi ukiwa Amerika leo nitaweza kutuma Cash App ya mtumishi wa Mungu Hassan Pierre, na ukikuwa tena Kanada nawezekana ukatumia hiyo hiyo, na kabla sijamuuliza vizuri, lakini kama unaweza kuwasiliana na wale wengine ukiwa Kanada, Australia, ambao wale watumishi wa Mungu niliyowataja mara nyingi. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana. Mungu akubariki, Mungu akujalie neema, Mungu akupe afya, Mungu akuongezee zaidi na zaidi kulingana, ili uendelee kufanya kazi yake kama ungali hai. Ujumbe wa leo unaendelea kutuitia tena na kutuvutia tuendelee kuwa wavumilivu, wa kuwa subira. Maana katika hali yoyote tunayoyapitia, matatizo, changamoto, tusikuwe haraka haraka wa ukata tamaa. Sema tena, tusikuwe wa haraka haraka wa ukatika tamaa, maana wa kuvunjika moyo, lakini tujue Yesu anaishi. Yesu anaishi, ni yule yule. Karibuni basi katika neno la Mungu, Zaburi ya 40, Zaburi ya 40. Napenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 4, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema tenzi wa sifa, utenzi wa sifa. Nilimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kunisikia na kukisikia kilio changu. Aliniondoa katika shimo la hatari, alinitoa katika matope ya ndimbwi, akanisimamisha salama juu ya mwamba na kuziimarisha hatua zangu.
Alinifundisha wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Heri mtu anayemtumainia Mwenyezi Mungu, mtu asiyejiunga na watu wenye majivuno, watu waliopotoka kwa kuabudu miungu ya uongo. Amina. Hilo ndio neno la Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, neno ambaye inaendelea kutuitia, maana kutuvuta tuendelee kuwa na uvumilivu na kumtumaini Mungu wetu, tukijua kwamba Yesu anaishi. Yesu ambaye ametufia msalabani, kaka na dada, nataka nikwambie kwamba anaishi, hajabadilika. Maandiko yanasema Waebrania 13 mstari yule wa 8 kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele, maana habadilike. Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unachoka? Unaanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaanza kufikiria kwamba urudie kuvikwa tena mahirizi ambayo ulikuwa umevikwa, yale ambayo umekubali Kristo na ukayatoa na ukavaa Kristo, unatamani tena kuweza kuyavaa kwa sababu ya majaribio. Naomba nikwambie, Yesu hajashindwa kukusaidia, lakini unaitwa kuwa na uvumilivu, uwe na subira. Fungua moyo wako, elekeza moyo wako kwa Kristo, mfalme wa wafalme. Yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye aliyo na uhai, yeye ndiye aliyo na pumuzi. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaona magonjwa, unasikia maumivu, unasikia kichomo, unaanza kufikiria waganga wa kienyeji, unaanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji? Umemeza madawa, umeona madawa hayatumike, unaanza kuanza kufikiria miungu, unaanza kufikiria miungu tena, unaanza kufikiria kufanya mitambikio tena. Ninasema ore, tazama pale, tazama Yesu wa Nazareti ambaye ametoka damu na maji. Tazama, endelea kuangalia imani yako. Yesu anajua shida lako, Yesu anajua tabu lako, Yesu anajua shida uko nalo, kaka dada. Kwa nini tunapromoshwa? Maana neno la Mungu linasema, nilimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kunisikia kilio changu. Atakuelekea na kusikia kilio chako, kilio cha mateso, kilio cha maadui ambao wanaendelea kukusumbua, wanaendelea kushambulia. Maana watashambuliwa na Bwana. Wanaokuwazia mabaya watawaziwa na mabaya na Mwenyezi Mungu. Wanaokushambulia watashambulia wewe, wanashambulia Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu ndio Mungu wako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nataka nikwambie kwamba usiogope. Haijalishi kuna yapitia magumu, wengine wamepelekwa gerezani, wengine wamesingiziwa, wengi katika muda na saa hii wamesingiziwa, wafukuzwe kazini, waondolewe kazini. Lakini kiwa umemtegemea Bwana mabwana, usiwe na hofu wala usiwe na woga, maana atakayekupigania ni Mungu. Mungu atakupigania. Vita uko nayo si vita ya kwako. Mungu akamwambia Yoshua, adui wako atakuwa adui yangu, atakapobariki nitambariki, atakapokurahani nitamurahani. Kwa nini unaogopa kaka na dada? Naomba imani yako ongezeke siku ya leo. Naomba imani yako ongezeke, weze kuwa na uvumilivu, weze kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, weze kumwambia ninakungojea. Huu niyo mwezi wangu, huu ni mwezi ambao umenipa, huu ni mwezi wa ushindi, huu ni mwezi wa mafanikio, mwezi wa huruma. Kila mara ninasema huku nafanya nini? Huku nafanya nini? Yesu atakaporudi atasema kwamba kila chochote mlichofanyia mmoja katika hao wadogo ni mimi mlionifanyizia. Huku nafanya kitu gani kaka na dada? Leo tunaulizwa tunafanya nini? Tendela kutenda mema. Na maandiko yanasema waziwazi, ukisoma Zaburi ya 41 inasema kwamba heri mtu anayewajali maskini, Mwenyezi Mungu atamuokoa wakati wa shida.
Atamuokoa wakati wa shida. Mwelekeze Mwenyezi Mungu, elekeza macho kwa Mungu wakati huo katika tabu, wakati huo katika majaribio, mwambie Mungu, maana nimekutumaini Mungu, namuoneshe sadaka lako ambao umeitoa kutoka moyoni. Na ndio maana kila mara mimi nikisema kwa kuniunga Injili, usiniunge hivyo hivyo. Anza kuomba, usikie msukumo wa ndani, usikie Roho Mtakatifu akikwambia saidia hiki, na ndipo utasaidia. Lakini usitumie akili tu, baadaye utaweza kunungunika na utaweza kumkumbusha Mwenyezi Mungu, tazama, nimeiunga Injili mkono, tazama. Lakini kama unafanya kwa ujasiri, kwa unyenyekevu, kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, utamwambia tazama, nimeenda na utaratibu, nimeenda na sheria lako, nimemkumbuka yatima, nimemkumbuka mjane, nimeunga mkono kanisa iko safarini hapa duniani, nimeunga mkono watumishi wa Mungu, na Mungu atanyamaza kimya. Nataka nikwambie atanyamaza kimya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana ukaona ni kawaida, lakini lile roho tunaolifanya kwa moyo, kwa moyo, moyo wa unyenyekevu, moyo bila majivuno, kwa kuwa Mungu apende majivuno. Mungu anachukia majivuno, bila ili uonekane, ili kujisifu. Hakika Mungu ataikumbuka sadaka yako, na wakati wa magonjwa, wakati wa mateso, wakati wa majaribio, hata ikiwa ni kazini, hata ikiwa ni wapi, mwambie Mungu, na Mungu atasimama, atakuwa adui zako, atapigana na yule anaopigana na wewe, atashambulia wale ambao wanakushambulia, wanaofanya mikutano juu yako, maana wanaifanyizia Mwenyezi Mungu, na wakiifanyizia Mwenyezi Mungu watashinda. Wanaokutega mitego watakuta wametega Mwenyezi Mungu. Wanaosema sitaki kumuona tena naishi, maana wataambia Mungu kwamba hawataki kumuona, ndio wataangamia wenyewe, ndio watapigwa wenyewe, ndio watashambuliwa wenyewe. Wale watakapokuchimbia kaburi, wanajichimbia wenyewe na familia zao, watadondokea wenyewe ndani ya kaburi hiyo, kwa sababu Mungu ameweka mkono juu yako, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako, kwa sababu Mungu anatembea na wewe. Maana kabla hajamaliza kazi yake ndani yako, hakika wataendea kuona, wataendea kuumia, wataendea kulia, wataendea kusirika, lakini utaendea usonga mbele, kwa sababu umekubali Yesu wa Nazareti, umekubali Bwana wa mabwana, umekubali mfalme wa wafalme. Huyu ni mfalme wa wafalme, aliteseka kwa ajili ya dhambi zangu, alikubali kuteseka ili mimi nipate wokovu. Alikubali kuteseka ili wewe upate wokovu. Njia ilifunguliwa ya kuelekea mbinguni kwa kila binadamu, lakini mimi na wewe ndio tunajifungia njia hiyo kwa kunaswa na dunia. Rudia tena, kwa kurudia kwenye matopi, kwa kurudia katika usharati, uzinzi, wizi, jaruzi, kula rushwa, kuangalia mambo ya dunia, kujipenda, kujisifu, majivuno, uongo, uuaji, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa taifa na mambo mengine maovu maovu. Naomba ukatafakari. Hakikisha hiyo njia ambayo Kristo amekufungulia, ni hakikisha hiyo njia ambayo Kristo amenifungulia kama inaendelea kuwa wazi, kama leo kengele kilia, kama napita salama na kwenda mahala lipo. Mtoto wa Mungu, enda utafakari ujumbe wa leo ukusaidie. Utaweza utenda mema na utaweza kumwimbia Mwenyezi Mungu wimbo mpya, na wengine watashangaa na kumwogopa na kumtumaini Mwenyezi Mungu na kumujia Mwenyezi Mungu. Heri mtu anayemtumaini Mwenyezi Mungu, mtu asiyojiunga na watu wenye majivuno, majivuno, majivuno yanayosababishwa na fedha, majivuno yanayosababishwa na cheo uko nacho Na kuanza kuwadharau wengine, na walio mliosoma pamoja hutaki kuwaona tena. Wale mlikuwa pamoja kabla hujapata cheo hicho, hautaki kuwaongelesha tena, hautaki kuwasaidia tena. Nasema onyo, angalia uangalie kwamba tungali ulimwenguni, bado hatujafika. Cheo hiki ni cha duniani, kwa kuwa mauti, kila binadamu anatembea na mauti, na wala hujui saa na siku. Na ingekuwa heri ungeanza kuvumilia, kuwa mnyenyekevu, maana ondoa majivuno, majivuno yanayotokana na nguo unayovaa, majivuno yanayotokana na mapambo uliyopamba wewe mama, kuona kwamba wengine hawavae, wengine mulingane. Majivuno yanayotokana na utajiri uko nao na fedha uko nazo, maana kaburini hata shilingi moja utapeleka. Angalia kama umevaa Yesu. Yesu ndiye atakupa uhai. Vaa Yesu katika siku ya leo, chukua maamuzo, maana tunapokwenda kuongoza sala hii na ukuwe wa kwanza kumrudilia Kristo. Ujumbe huu ukakae ndani ya mioyo yetu. Karibuni katika yule ambaye ameguswa. Piga magoti usimame, funga macho yako, rudie maneno haya ambayo naenda kukuongoza. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, zinazoonekana na zisizoonekana. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, na ukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kumrudilia Kristo. Ongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba, tunaendelea kuomba kibali cha mwezi wa 8. Tunaenda kumshukuru kwa ajili ya mwezi wa 8 Mwenyezi Mungu. Na tunaombea walio wagonjwa tena. Ikiwa wewe ni mgonjwa, tuweka mkono mahali ambapo unaumia au unamwekea yule mgonjwa. Na hivyo hivyo tutaombea wajawazito. Mungu aendelee kuwa pamoja na kutunza viumbe vilivyo ndani yao, ili waweze kujifungua salama, na aendelee kuwapa afya na nguvu. Mungu aendelee kuwasaidia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni kweli e Mungu nastahili kupokea sifa na utukufu na heshima ni vyako, maana hakuna Mungu mwingine karibu ya wewe. Wewe peke yako ndio unatosha, ulioziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ndio maana tunasema asante na tunakutukuza. Tunasema asante pia kwa ajili ya kuona mwezi wa 8. Tunakushukuru kwa kutupa mwezi huu wa 8 ili tukutumikie, ili tutende mema katika mwezi huu. Na tunaukabidhi kila ulichokusudia katika mwezi huu. Na ndio mwezi tena wa safari wa kwenda kuipeleka habari njema. Nina sababu ya kusema asante Baba. Tunaendelea kuomba, tunasema asante kwa mwezi huu, na tunaendelea kuomba kibali chako Bwana, ukatembee pamoja nasi katika mwezi huu, tuone fadhili zako, tuone mkono wako ukiarabasiko rabasiko rabasiko rabasiko, ukiandamana nasi katika safari zote utakapofanya Bwana. Tuna sababu ya kusema asante, na tuna sababu ya kuvunja na kuharibu kila ngome na mipangilio katika mwezi huu wa 8 juu yetu. Kwa jina la Yesu tunaporomosha kuzimu kila kilichokusudiwa juu yetu, tunapangua kwa jina la Yesu. Tumeamuru katika muda na saa hii moto toka msalabani ukateketeze kila mitego ambayo Ibilisi alikuwa ametega juu yetu, inaporomoshwa kuzimu kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante mfalme wa falme, maana tuna imani utakuwa pamoja nasi kama ulivyokuwa na wana wa Israeli.
Utatembea pamoja nasi, utatembea pamoja na watumishi wako mahali walipo popote, utatembea pamoja na watoto wako waliokutumaini. Enda kuwatunza na kuwalinda katika mwezi wa nane. Ukuwe mwezi wa Injili, ukuwe mwezi wa huruma, ukuwe mwezi wa kusaidiana, ukuwe mwezi wa kuomba, ukuwe mwezi wa unyenyekevu, ukuwe mwezi wa mabadiliko. Huyu mwezi wa nane Bwana, ukuwe mwezi watoto wako waweke hatua, waone hatua ya kuweka mbele. Wewe ndio unaweka hatua ya binadamu. Huyu mwezi wa nane Bwana, mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio, mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa uponyaji. Ni mwezi huyu Bwana, ninasema asante Bwana kwa yale yote hapo wende utende watoto wako. Sante mfalme mwema. Basi tuna sababu ya ukabisa walio wagonjwa muda na saa hii. Kuna ambao watikisike, kuna ambao wanaumia tumbo, anaumia mwili mzima, kuna ambao wameshambuliwa na magonjwa yanayotokana na ushirikina. Maana ulisema lazima ushirikina ukufe kwa jina la Yesu. Maana ninasema kila aliyoshambuliwa, yale aliyokushambulia akamrudilia mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninakwenda uponde na kuharibu kila roho iliyokusudiwa na shetani. Maana yake kila mmea ambao umepandwa ndani yako, ambaye Mwenyezi Mungu hajaupanda, utaongolewa kwa jina la Yesu. Utaongolewa kwa jina la Yesu. Utaongolewa boshika rabakata rabakata rabakata. Ninaponda, naponda kwa jina la Yesu. Ambao nasikia vitu inatembea kama nyoka, ninaponda kwa jina la Yesu. Naponda kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Unasikia moto na waka. Endelea kuomba. Yesu anakutengeneza. Yesu anakutengeneza. Umeteseka muda mrefu, maana bila kutikisika, bila kusimama, maumivu, vivimbe ndani yako katika muda na saa hii vinatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza nuru, natangaza nuru ndani ya afya yako, ndani ya afya yako. Natangaza nuru leo, natangaza uzima. Yesu anaenda uponya. Enda kujiweka wazi, enda kujiweka wazi, enda kujiweka wazi, enda kujiweka wazi. Muda na saa Yesu anaendea uponya, Yesu anaendea uponya. Hakuna magonjwa magumu. Usiangalie moyo, usikudanganye uone kwamba hiyo magonjwa hayawezekane. Haijalishi ni magonjwa sugu, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, haijalishi hata madawa yameshindikana, lakini ninatangaza ni Yesu wa Nazareti. Boshikaraba, boshirabasaka, robokotoro, boshikaraba. Ni Yesu wa Nazareti, Yesu mfalme wa falme, ambaye anakufinyanga upya, ambaye anakutengeneza upya. Yesu anaenda uponye katika muda na saa hii, anaenda kuwanyosha walio magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa. Enda ugusa miguu yako, enda ugusa muda na saa hii. Yesu anaenda kunyorosha, Yesu anaendelea kunyorosha. Jiweke wazi mbele zake, mwambie ninyoroshe, mwambie ninyoroshe utakavyo, ninyoroshe, tengeneza magoti yangu, tengeneza. Mwambie muda na saa aguse macho yako, mwambie apitishe maji ndani ya masikio yako, sikio lako ambayo alisikie uweze usikia kwa damu yake Yesu Kristo. Magonjwa ya presha, magonjwa ya roho, wengine wamesumbuliwa na magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, magonjwa ya kansa, ya ukimwi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaachilia hiyo damu ya Yesu ikane na uzima leo, ikane na uzima, ikane na uzima, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema, sante Bwana wa mabwana. Basi naomba watembelee wajazito. Wewe ni mjazito, weka mikono yako miwili, weka mikono yako kwenye tumbo lako, weka kama hivi kwenye tumbo lako. Ninaomba Bwana Yesu watembelee wajazito walioungana nami katika muda na saa hii. Tembelea wajazito wako mahali walipo ulimwenguni, enda kugusa viumbe vilimo ndani yao. Natamka uzima na uhai, natamka ukinga juu ya kiumbe kimo ndani ya wazazi hao. Ninatamka uhuru, ushindi Ndani ya kiumbe kilimo ndani ya wazazi hao, ndani ya wamama hao, katika muda na saa hii, kila viumbe vimo ndani yao, natamka uzima, natamka uhai kwa jina la Yesu wa Nazareti, natamka ulinzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape afya, wawezeshe wanaojifungua wajifungue salama, wape afya walio wajawazito, waongezee nguvu, waongezee damu, wawezeshe Bwana hadi kufika wajifungue salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana utatukuka, maana utaongezeka, maana unaweza, maana unatosha. Nina sababu ya kusema asante, maana tumeona ukiwatendea wengine, nao wengine Bwana waliojitoa, waliokushirikisha, waliokutumaini, usinyamanze kimya. Boshara bokorobo ribakaraba ribokotorobo shikarabasaka, ninawaweka mbele zako, ninawasogeza mbele zako Bwana, ninawasogeza mbele zako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, sante Yesu Mesia, sante kwa matendo yako ya ajabu. Basi naomba kwa ajili ya watumishi wako wanaosafiri kwa ajili ya Injili, na mimi nikikiwemo Bwana katika maandalizi yote, maana mimi nasema nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja na wewe, nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja na wewe. Na mtumishi wako mahali popote anasema sitoke mahali alipo bila kwenda pamoja na wewe. Waongoze, wawezeshe, wape maneno ya maarifa, wawezeshe Bwana, wape nguvu, maana neno lako lilo katika kitabu cha Luka, Injili takatifu ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, ikaandamane nao, ikaandamane nao kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Bariki viongozi wa mataifa tuweze kuishi katika maisha ya amani. Bariki watoto wako, wawezeshe wanahitaji wachumba wema, wanahitaji kuoa, wawezeshe Bwana Yesu. Bariki familia ambazo iko katika shida na taabu, wape amani na uelewano kwa damu yako Bwana Yesu. Wewe ni Shalome, achilia Shalome katika nyumba hiyo, katika familia hiyo. Sante Mfalme. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani, ikuwe kinga na ulinzi juu yetu na kila mmoja na ukuamini, akiwa barabarani, akiwa ndani ya gari yake, mahali popote usafiri wote umetumia, naomba ukingo na ulinzi kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu malaika wako amuokoe katika hatari yote yoyote ambayo unaweza upitia katika siku ya leo. Basi nimeomba na kuamini, nimeomba kwa machache ili uwe unajibu kwa wingi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi naomba mimi na wewe kila mara ninaokumbusha twende ukumbuka kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Twende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Maana kama sisi ni wasafiri hapa duniani, hatuna makao ya kudumu, lakini kwetu ni mbinguni. Tutakapokaa na Mungu, tutamsifu pamoja na maserafi na makerubi. Tutamuona Eliya, tutamuona Abrahamu, tutamuona Yeremia, tutamuona Isaka, tutamuona Yohani, tutanaona wengine watakatifu wote, manabii na mitume na wale wote waliotenda mema katika ufalme wake wa mbinguni. Basi twende ukaza mwendo na tumwamini Yesu atatusaidia, tutafika salama. Tusaidiane, twende kuombeaniana kaka na dada, na kutenda mema kama tunavyoendelea kufundishwa, na ndipo tutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.